Nani atafuatiwa na Mheshimiwa Cecil David Mwambe. Mheshimiwa Abeid Ing'ondo Ramadhan ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyenijalia afya niweze kusimama tena kwenye bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, na mimi niungane na wabunge wenzangu kukushukuru sana kwa namna ambavyo unatuongoza sisi wabunge wenzio. Na binafsi kama mbunge mwanamke, Mheshimiwa Spika, naomba nianze kwa kusema uongozi ni pamoja na kuwasikiliza wenzio. Mheshimiwa Waziri wa Maji, umekuwa unatuonyesha mfano kila siku. Umekuwa ni mtu ambaye unasikiliza na unaamini kila mtu katika ushauri wake. Mheshimiwa Spika, pamoja na usikivu huo, kuna salamu kutoka kwa Wanankansi Kaskazini. Wanatambua ulipokuja ukiwa naibu waziri wa maji, tukakueleza changamoto ya maji, ukatuambia ni namna gani utaanza kutekeleza mradi wa Kilando, ukakamilika. Wakakwambia kwa sababu umekamilika utaenda kuwa waziri. Baada ya wiki mbili ulivyokuja ukawa waziri. Sio kwa sababu wanajua kuomba, ni kwa sababu maneno ya kusema ubarikiwe huwa yanatoa baraka kwa watu wengi na jambo lako linafanikiwa. Tunatumaini kwamba kama umekaa muda wote hujabadilika, huwezi kubadilika. Tunakushukuru kwa namna ambavyo unafikika. Mheshimiwa Spika, naomba nianze na swala la Ziwa Tanganyika. Leo nazungumza hapa nafikiri ni zaidi ya mara 9 sasa. Mheshimiwa Spika, kwa nini tunasema maji yatoke Ziwa Tanganyika? Natambua jitihada za serikali kwenye jimbo langu juu ya kutatua changamoto ya maji. Mpaka sasa kwenye miradi inayoendelea, iliyopo kwenye matazamio na iliyokamilika, kwa miaka 5 tu ni zaidi ya bilioni 18. Lakini Mheshimiwa Spika, kata 5 peke yake za pale mjini ambazo ndio sura ya wilaya yetu ya Nkasi, ukitaja hizo asilimia za upatikanaji wa maji vijijini, Mheshimiwa Spika, watu wa Nkasi hawapendi hata kusikia hizo asilimia, kwa sababu mpaka jana nawauliza wataalamu wangu, mahitaji ya kata 5 peke yake kati ya kata 17 ni lita milioni 2,900,000 kwa siku, yanayopatikana ni lita 1,000, ni lita 194, sawa na asilimia 7. Mheshimiwa Spika, kwa nini tunasema maji yatoke Ziwa Tanganyika? Serikali imeshaonyesha jitihada ya kutatua changamoto ya maji, lakini fedha nyingi zinatumika kwenye kutafuta vyanzo vya maji, na vyanzo vyenyewe kwa kuwa sio vya uhakika, kwa fedha zinaonekana hazijafikia yale ambayo Watanzania tunategemea, Wanankansi tunatarajia kupata maji. Mheshimiwa Spika, mwaka jana Mheshimiwa Waziri alikuja kule. Alivyokuja kuna mradi ulikuwa umekwama wa bwawa la Mfili. Nikamwambia na mkandarasi amesimama kwa sababu hajalipwa. Siku hiyo hiyo Mheshimiwa Spika, waziri aliagiza fedha yule mtu amaliziwe fedha zake. Ule mradi baada ya kumaliziwa umefanya kazi miezi 3 tu, Mheshimiwa Spika. Maji hakuna, bwawa limekauka. Kwa sababu lengo letu ni kushauri. Mheshimiwa Spika, kutoka Kilando kuja Namanyere, Kilando ndo kwenye Ziwa Tanganyika, kuja Namanyere ni kilomita 64 kuleta maji pale. Tunahitaji muujiza gani? Nchi yetu haina shida ya vyanzo, kilichobaki ni usubutu. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya 5 iliweza kusubutu kutoa maji Ziwa Victoria kufikisha mpaka Tabora. Ni umbali mrefu sana. Nini kinashindikana leo kilomita 64 wananchi waendelee kulia? Mheshimiwa Waziri, pamoja na yote ambayo unaendelea kuyafanya, naomba nitoe mifano michache tu kwamba kwenye hizi kata 5, kata ya Namanyere peke yake hakuna kisima cha uhakika hata kimoja. Kijiji cha Mkangale wanatamani wapate majibu yao leo kwamba na wao ni Watanzania wanahitaji kupata maji. Hakuna mbadala wa maji, huwezi kutumia soda badala ya maji, haiwezekani. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba hiyo dhamira imeonekana, najua kwamba serikali ina mpango wa muda mrefu na mpango wa muda mfupi. Mpango wa muda mfupi, Mheshimiwa Waziri, wameomba fedha kwa ajili ya bwawa jingine bilioni 5. Tunaomba kwenye ile usisite, lakini walichoniagiza leo wanaamini suluhisho la wilaya ya Nkasi, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Katavi na mkoa wa Kigoma ni kutoa maji Ziwa Tanganyika.
Mheshimiwa Spika, kata ya Kipundu, kijiji cha Kakoma hawana mbadala. Yaani sasa hivi unaona hii pressure imepungua ya mimi kukusumbua ni kwa sababu mvua bado inanyesha. Ikikata tu pressure inarudi pale pale. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba kwa sababu umeshaonyesha nia toka mwanzo, tunaomba tuione dhamira kwa kuwasaidia wanawake, kwa kuwasaidia watu wa Nkasi. Mheshimiwa Spika, mwa Rais leo alianzisha ile kauli ndo rais mwenyewe mwanamke, mbunge wa jimbo mwanamke, spika wa bunge ambako nasema leo mwanamke, katibu mkuu wizara yako mwanamke. Sasa tunategemea hayo mambo yatafanyika vizuri ili neno hilo tuliishi kwa vitendo. Mheshimiwa Spika, pesa zinazotumika kutafuta vyanzo vya maji ni nyingi sana na hakuna sababu ya kufanya hivyo. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba kuna pesa ambazo zinatumika kwenye kuchimba visima, naomba nitoe mfano mdogo tu. Mwaka wa fedha mwaka 2021/22 DUWASA walizamilia kuchimba visima 250. Katika visima 250, Mheshimiwa Spika, kwa sababu tunahangaika na vyanzo hivi vya muda mfupi, asilimia 23 visima hivyo vilikuwa havina tija kutokana na ripoti ya CAG. Asilimia 18 havikufanyiwa majaribio. Asilimia 16 havikuchimbwa kabisa. Mheshimiwa Spika, kwa mazingira haya tumepoteza shilingi milioni 354.9 kwa ajili ya kuwalipa wakandarasi kwa kazi ambazo hazikufanyika. Wakati huo watu wanalipwa, kuna maeneo ambayo upatikanaji wa maji ni asilimia 7. Mheshimiwa Spika, jambo hili halifurahishi hata kidogo. Kama shida ni usimamizi, kuna haja ya kubadilisha approach ya usimamizi. Lakini kwa nini tuendelee kuchimba visima wakati vyanzo vipo vya uhakika? Kwa nini tuendelee kupoteza fedha wakati vyanzo vya uhakika vipo? Mheshimiwa Spika, wizara walijiwekea malengo, pamoja na kwamba swala la upotevu wa maji kipo kiwango kinachokubalika kwa asilimia 20. Wizara imejiwekea malengo kufika 2022 angalau upotevu wa maji wa asilimia 28 kupitia ripoti ya CAG zilizokaguliwa. Ni mamlaka moja tu ambayo ilikuwa imefikia kiwango cha upotevu wa maji asilimia 20, mamlaka ya Moshi. Hizi mamlaka 7 zote bado tunarudi kule kule. Hii ni 2023. Kwa hiyo hata wizara malengo yenu hamjafikia kwenye swala la upotevu wa maji. Nini kinapelekea tufike huko? Kwenye upotevu kwa miaka miwili tu, hizo mamlaka 8 ambazo zilikaguliwa, tumepoteza kiasi cha shilingi bilioni 118.13. Hizo fedha kama ingekuwa sio kupoteza kwenye kutafuta vyanzo, zingesaidia maeneo mengine ikiwepo Nkasi ambapo tuna uhitaji mkubwa wa maji. Mheshimiwa Spika, kwa nini tumefikia huko? Aidha tunabahatisha au wataalamu wetu wanashindwa kutimiza wajibu wao. Mheshimiwa Spika, ninarudia tena, kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi mmesema mtatumia vyanzo vya uhakika kumaliza changamoto ya maji. Kama ndivyo, tunasubiri nini kwenye hili jambo? Mheshimiwa Spika, tutazungumza mpaka lini? Hivi kwa hali ya kawaida mtu akaja anasikia mimi nazungumza zaidi ya mara 9 kuhusu kutoa maji Ziwa Tanganyika, kilomita 64. Tunahitaji muujiza gani kwenye hili jambo, Mheshimiwa Spika? Inakwenda fedha za dharura milioni 200. Imekwenda mwezi wa 9 mwaka jana. Hakuna hata kisima kimoja kinatoa maji, nazungumza hapa. Tufanye nini Mheshimiwa Spika? Haya mambo hayakubaliki. Tunaomba ni bora fedha zikatengwa za kutosha, tuanze kufikiria swala la maji miaka 100 ijayo, kuhusu kufikiria ili jambo ambalo tunazungumza kila siku kwenye hili bunge, jana, leo, kesho na kesho kutwa, changamoto ya maji. Vyanzo vipo Mheshimiwa Spika, tunaomba wizara usubutu ndio unao.